Huyo aliulizwa jina lako mbona gumu bwana?
Ehe.
Kana sema bwana, akataja jina lingine hilo sasa ndo hatari.
Eh. Konkara sijui nyie. Mi nitabaki tu kusema Manqoba kwa kweli, Manqoba.
Unabidi ulimi uwe sawa sawa kulitamka jina la kocha wa Young Africans.
Yani. Mhm.
Bwana kocha amekuwa bado gumzo mtandaoni, lakini pia mashabiki wa Yanga wameonekana kama kufurahishwa na kocha wao wa Young Africans kwa kile ambacho anaendelea kukifanya.
Mhm. Mhm. Okay.
Yaani baadhi ya mashabiki wao wanasema kocha wetu hachekeshi.
Mhm.
Yani kocha wao hachekeshi.
Yani kocha Manqoba sasa.
Hachekeshi.
Sasa wanataka achekeshe ili kuwapa.
Yani wao wanafurahi kwamba kocha wetu sisi hachekeshi, yani yupo serious na kazi.
Ah, okay. Yuko serious na kazi, kazi, kazi. Ya, na kweli kutoka South Africa kuja Tanzania. Amekuja kupiga kazi bwana.
Kocha bwana wa Young Africa yeye bado amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho anaendelea kukifanya hakijazoeleka nchini kwetu Tanzania.
Mhm. Mhm.
Yani kocha kukutajia kikosi cha timu pinzani.
Mm.
Yani kocha timu ambayo anakucheza naye anakwambia bwana, timu ile inacheza mfumo huu, sisi tutacheza hivi, na anakuja anacheza hivyo hivyo na anakufunga.
Mm. Mhm. Da. Ehe. Kocha ni kichwa huyo eh.
Na ni maneno ambayo tulikuwa tunayazoea zaidi kuyaona barani Ulaya.
Mm.
Guardiola akisimama ataelezea mfumo wa timu nyingine.
Mhm.
Kwa miaka hivi karibuni hapa Tanzania nilikuwa nikiwashuhudia makocha
Ndio.
si wasemi vibaya, ila walikuwa wakiojiwa kwenye vyombo, mtu kocha anakuja moja kwa moja anaanza kufunguka kwamba timu yetu sisi tunaamini Mungu itacheza vizuri michezo ujao.
Mhm. Mhm.
Tumejipanga vizuri.
Mhm.
Anaishia hivyo hivyo, yani anaongelea tumejipanga vizuri, tumewasoma wapinzani wetu.
Eh. Mhm.
Ukimsikia wiki ijayo kocha hivyo hivyo, tumejipanga vizuri, tumewasoma wapinzani wetu, tutaingia kwa nguvu.
Mm. Lakini haoneshi namna walivyomsoma.
Haonyeshi.
Ehe.
Sasa wewe umemsomaje mpinzani?
Ehe.
Bwana kocha wa Pamba pia naye amekuwa gumzo mtandaoni kwa kauli zake ambazo amezungumza.
Ndio. Mhm.
Bwana kocha wa Pamba amesema hivi, mara zote mimi nawaambiaga wachezaji wangu mechi kubwa chezeni kikubwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Nafikiri na nadhani hilo wanalijua. Mchezo utakuwa mzuri, maana ni mchezo ambao hata wachezaji wenyewe wanautaka, wanaopamba.
Okay. Mhm.
Ameweza kuzungumza Francis Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha Pamba Jiji, akisema kwamba wachezaji wake pia wanatamani ama kuelekea michezo mikubwa wanapenda kucheza.
Mhm.
Lakini kocha wa Dar es Salaam Young Africans amesema hivi, nafanya kazi yangu ili nimjue mpinzani wangu na ili wachezaji waelewe ni nini wanatakiwa kukifanya juu ya wapinzani wetu.
Mhm. Okay.
Ni muhimu na inasaidia sana mchezaji kuelewa vyema wapinzani wetu na inatusaidia kutafuta solution, japo muda mwingine solution huwa inakataa.
Mhm. Mhm.
Bwana huyo ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini gumzo alivyomuongelea Aziz Ki bwana.
Mhm. Mhm.
Amesema Aziz Ki hajafanya pre-season akiwa na Yanga, ndiyo maana au ndiyo ameanza sasa.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Kwa sasa yupo kwenye 4 ya 10, yani kiwango cha Aziz Ki kwa sasa ndo kwanza 4 ya 10.
Mhm. Katika yani 4 katika pointi 10 yani.
10, yani anavyomuona anamuona yupo kwenye 4 katika zile pointi 10.
Maanake hapo anadaiwa pointi 6. Okay. Mhm. I see.
Sasa anasema hivi, 4 ya 10 ya kuwa kwenye fit, anapaswa kufanya kazi isije ikamtengenezea majeraha, maana yeye ni mchezaji muhimu kwenye timu, ila sidhani kama anaweza kupata nafasi kwenye mechi mbili za mwisho kabla ya kwenda michuano ya kimataifa.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, kwa kauli ya Manqoba ni kwamba Yanga na Stephane Aziz Ki bwana, tunaweza tusimshuhudie ligi kuu katika hizi mechi mbili zilizobaki, maanake mchezo wa kesho na mchezo wao utaofuata Aziz Ki itaweza tukamshuhudia kuanzia michuano ya kimataifa, kwa sababu wanasema hayupo fiti na hajacheza pre-season, kwa hiyo anaweza akaumia au akapata majeraha, na ni moja kati ya wachezaji tegemezi kwenye kikosi cha timu ya Young Africans.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Huyo bwana ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans akielezea kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha Pamba Jiji.
Pamba Jiji. Okay.
Pamba Jiji bwana.
Sawa sawa. Manake niliona baadhi ya mashabiki walikuwa wana Ni kama wanashinikiza kwamba wanamtaka Aziz Ki na Selemani Mwalimu, wanataka kuwaona uwanjani, waone wakiwa wanacheza katika hizi mechi ambazo zinafuata. Wakaambiwa bwana, utampangiaje kocha? Mfumo wake unaujua, eh? Na yeye anakuwa na taratibu zake, anaangalia huyu anafiti kulingana na mfumo wake.
Na mfumo.
Yeah.
Sio naendaenda tu, mfumo haueleweki bwana. Mambo yanakuwa tofauti, mambo tafarani.
Okay.
Lakini bwana Pamba Jiji wao waliweza kuzungumza kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho.
Ehe. Ndio. Mhm.
Lakini Young Africans pia nao walizungumza.
Mhm.
Tuanze hapa na kocha wa Pamba Jiji, kocha mgeni wa mchezo huu Francis Baraza, kwenye kile ambacho alikizungumza.
Swali zuri Beta. Kitu nitasema ni mwanzo ukifika mechi kubwa. Swali zuri Beta. Kitu nitasema ni mwanzo ukifika mechi kubwa kama Yanga Afrika ama Simba ama Azam, nadhani inakuwa rahisi kwa upande wetu kama wale walimu, maanake vijana, hakuna kijana katika maybe katika mpira hataki kucheza mchezo mkubwa kama huu. So mentally vijana naweza sema wako ready, na ukijaribu ukiangalia vijana wamefanya kazi yangu mimi kama mwalimu inakuwa rahisi, mimi na benchi langu la ufundi. Na ukijaribu kuangalia so far tumecheza mchezo wa kwanza mgumu Simba, tumecheza mchezo wa pili mgumu Azam, leo mchezo wa tatu. So naona kama kwangu, naona baijana nikifanya mazoezi najaribu kuangalia, naona wachezaji wangu wote wako ready na wanakuonesha kuwa wako ready kamili kweli. Kitu ambacho nitasema yale maneno nafikiri huwa nawapatia vijana wangu kwa mechi kubwa kama hii. Huwaambiaga most of the time, nawaambia mechi kubwa cheza kikubwa. Na nafikiri hiyo iko mind yao, iko kwa kichwa chao, najua mechi kubwa cheza kikubwa. So nafikiri hilo wanalijua na tunajua ni mchezo. Ukijaribu kuangalia Yanga Afrika, Simba na Azam, uchezaji wao ni tofauti. Jaribu kuangalia Yanga the way wanacheza ni tofauti ni vile Simba wanacheza, ni tofauti vile Azam wanavyocheza. So lazima mwalimu uwe na akili zaidi ya kuweza kujaribu kuwadhibiti wale, maanake ukijaribu kuangalia Yanga Afrika wana mipira yao yote tunajua ikianza wapi na kwenda wapi. So mimi kazi yangu ni kujaribu kuwadhibiti, yani tuweze kusili hizo milango yote ambao wanataka maybe kupitia, then tujaribu tuweze kuona kuwa tunawapunish na nafikiri uzembe wao pia sehemu ambapo maybe watakuwa weak. Lakini ukijaribu kuangalia ni timu nzuri, sisi hatuogopi, tunawapa ile respect yao, na mchezo najua utakuwa mchezo mzuri, vijana wangu wenyewe wanautaka sana. So ni mchezo ambapo kwa vijana wangu mimi sitaki ile pressure ingie kwao ile.
Anasema mechi kubwa cheza kikubwa.
Mechi kubwa tunaondoka kikubwa.
Cheza kikubwa. Mhm.
Huyo ni Francis Baraza, kocha ambaye amehudumu hapa nchini Tanzania, akitokea ni Mkenya, akitokea pale Kenya na amepita timu ya Polisi Tanzania.
Mhm. Mm. Ni Mtanzania huyu? Okay. Mhm. Mhm.
Yes, amepita Prisons. Alikuwa Prisons ya moto kwelikweli. Alikuwepo pale kama kocha mkuu na amezunguka kwenye baadhi ya vilabu hapa nchini na kwa sasa yuko pale Pamba Jiji, akiwa bado anaendelea kukinoa kikosi cha Pamba Jiji.
Mhm.
Ameweza kuzungumza kwamba wachezaji wake wanautamani pia huu mchezo, na yeye anapenda michezo kama hii mikubwa kwa sababu inakuwa sio kazi kwake kuwaelekeza wachezaji, kuwaona.
Mhm. Okay. Mm. Mhm. Wao wenyewe mziki watakao kutana nao lazima wapambane.
Yani yeye kasema mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi kuelekea mchezo huu.
Mhm.
Amesikika hapo vizuri bwana Francis Baraza akielezea kuhusiana na wao kama Pamba Jiji wanavyojipanga kwa ajili ya kuwakabili Dar es Salaam Young Africans.
Mhm. Mhm.
Bwana Pamba Jiji pia waliendelea kuzungumza, wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Huyo hapa mchezaji.
First of all, I want to thank you guys for this opportunity. We are really prepared for this game. Like my coach also said here, we respect young Africans, but for real, we're really not scared of anyone.
In sport you need to respect whoever is already ahead of you guys, because they are really a very, very historical team here in Tanzania. So we're looking forward to a good game tomorrow.
Okay, they are looking forward to a good game tomorrow. And now welcome questions for Nonye.
Haya, they are looking good for tomorrow.
Woo.
Steve, kabla hujaendelea nipite na ujumbe wake Rahima. Okay, nishapita nao. Brighton anasema Steve msalimie dada, mwambie yeye ni mrembo sana.
Okay, dada mrembo sana.
Amina inshallah.
Wala nimemsalimia ndugu yangu.
Oh.
Kazi hizo nazipenda hizo.
Egbert anasema kwa nini mwalimu achezi sasa? Wachambuzi tusaidie. Dr. Emmanuel anasema sisi Yanga hatuna dogo, mwaka huu watatusamehe, kila anayejileta ni mikwaju tu. Juma Semindu anasema Coastal Union ushindi. Feitoto anasema Coastal Union tuna jambo letu leo Isamuyo. Haya sasa Steve anasema kwa nini mwalimu achezi?
Bwana, mipango ya kocha kama ulivyomsikia kwa Aziz Ki tu, utaenda kumsikia hapa kocha Yanga. Aziz Ki tu amemzungumzia kwamba bado ana 4. Yule Aziz Ki wa moto amesema ana 4 ya 10. Na Sulemani pia hajamtaja tu, lakini sidhani kama Sulemani alikuwa naye pre-season. Kwa hiyo tusubiri bwana, mipango ya kocha wa Yanga itaenda kuamua nini.
Okay.
Yeah. Bwana Young Africans mchezaji wao alizungumza bwana Eric Mwijage, kijana kipaji kikubwa kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Huyu hapa Eric Mwijage.
Kutokana na ufinyu wa ratiba, lakini kama sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna hamasa kutokana na mazoezi tunayofanya, na pia bila kusahau tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi kuelekea mechi ya kesho, kwa maana wao ndio chachu kubwa ya mafanikio sisi kuweza kupata pointi 3.
Asante Eric.
Bwana ni Eric Mwijage.
Mwijage.
Kipaji kikubwa, uwezo mkubwa, timu kubwa, ushindani wa namba mkubwa pia
No. Na tunatamani kuona makubwa zaidi.
kwake. Namba anaicheza bwana. Na kipengele cha na kazi ya kufanya.
Haya sasa.
Msemaji wa Pamba Jiji Moses William hakuishia hapo
Ndio.
ambako alizungumza mara ya kwanza. Bwana ameendelea kutamba. Sema anaenda kupambana kesho kupata alama 3. Huyu hapa msemaji wa Pamba Jiji.
Sisi hatuwezi kwenda kwenye mchezo kwa ajili ya kusema tunakwenda kupunguza idadi ya magoli. Hii sio timu ya level hiyo. Hatuna udogo huo na hatuofiki kiasi hicho. Kwa hiyo hizo timu ambazo zimefungwa kati yao hautasikia au hukusikia jina la Pamba Jiji Football Club. Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda kucheza kesho. Pengine hichi ambacho unakiwaza, unakifikiria au kile ambacho unakitamani kwa sababu zako zingine, mara baada ya mchezo tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini kwa saizi ukiniambia watu wamefungwa, zimefungwa timu nyingine lakini sio Pamba Jiji Football Club. Kwa hiyo sisi kesho ndio tunakwenda kucheza dhidi yao, tumejiandaa vizuri, tunaamini sio swala la kupunguza idadi. Tuna kila sababu ya kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama tatu na sio kupunguza idadi ya magoli kama ambavyo unasema.
Wow.
Alikuwa bado anaendelea kuzungumza ndugu yetu.
Okay.
Ya, tumsikie mpaka mwisho.
Tunakwenda kucheza dhidi yao, tumejiandaa vizuri, tunaamini sio swala la kupunguza idadi. Tuna kila sababu ya kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama tatu na sio kupunguza idadi ya magoli kama ambavyo unasema. Hakuna mwalimu ambaye haijui timu pinzani ambayo anakwenda kucheza nao. Ni jambo la kawaida tu, yani ni vile tu mmetaka kulikuza, yani kufanya kama ni jambo jipya.
Waandishi ni wagomvi.
Waandishi wanajua kuchokonoa, yani anakugusa ile sehemu ambayo anajua lazima utaongea.
Bwana we, watu wakaamua pale kugusia bwana vipi?
By fire by force.
Mbona kama kocha wa Yanga anakijua kikosi chenu zaidi. Bwana Manqoba alizungumza bwana kuelekea mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji. Huyu hapa tumsikie kocha kwa umakini, anatumia lugha kidogo ya kigeni.
Today is just match day plus 3. We We're just coming from another match, but we had to do what is expected of us, because it's the same even for Pamba Jiji or Coach Baraza. They also did not have time. We just had to do our analysis and look at what they offer. And I must first give credit to Coach Baraza. I think for a team that has lost so many key players to Simba, to Singida, and the other one going to another team, I think the one that got promoted. So for him to have assembled a team like the one that he has now, it's very impressive. The first two matches, I think he played with the completely different front two in Murphy and Idi. But in the last match, I think he brought some of his best players together with his goalkeeper, Johola in goals, the three center-backs in Okorocha, Kerry, and Opondo, with the two wing-backs, Ibrahim and number 36, Bakowala, something like that. And then the two central midfielders in Ochieng and Diamonde. And he started with Kamara, Ndwangu, and Zabona. But after changing Kamara, he brought in a player that is very exciting, number 21. I think it's Karabaka. Very interesting, very interesting player. And they are a very formidable team, very strong defensively. You can see that they are coached by a former defender. They are very, very strong defensively. He has done a very tremendous job there, also very strong on set pieces. But they pose a serious threat on transitions and counter-attacks, and more especially with Murphy and Idi. Ndwangu does pitch in that space. Kamara is also very powerful. But they are a team that will hurt you more on transition and set pieces. And their wide players are forever willing to get into contact with the box. So they are a very hard-working team, and it's not an easy game. You look at the points that they've collected, but you also look at the opponents that they've played. They've played against Simba, they've played against Azam. That already should tell you they have played.
Manqoba Mngqithi.
Bwana ameweza kuzungumza kwamba wametoka mchezo wa kwanza wanaelekea kwenye mchezo wa pili, mchezo wao mwingine, lakini pia ameweza kukitaja kikosi cha Pamba na kuelezea kocha wao na wachezaji. Kaanza kwa Eliki Johora, golikipa wa Pamba Jiji, na ameweza kutaja pia baadhi ya nyota ambao wanakipiga kwenye kikosi cha Pamba, na walikuwa wanamsikiliza hapa akiongelea pia ubora wao sehemu ambazo upo, na moja kati ya kocha ambaye anaisoma zaidi timu pinzani ili kumpa wepesi yeye kuangalia mbinu zake na mbinu za timu pinzani, wapi ambako anaweza akawa bora zaidi. Na umeangalia mechi zake tatu ambazo amecheza, mbinu zake zimeonekana kuwa bora kuelekea kwenye timu zingine. Kwa hiyo hii inakuonyesha namna gani ambavyo kocha wa Yanga amekuwa bora katika eneo hilo. Na unajua Yanga hii ambayo tunaizungumza haina kocha mmoja, yani ina makocha wengi sana ambao pale. Kocha mkuu tunamjua ni Manqoba, lakini kwa upande wa wana makocha wa set pieces, wana makocha sijui wa nini, wana makocha wa view. Kwa hiyo kuna baadhi ya makocha kipindi cha hapa karibuni Yanga walienda kuwatambulisha ambao wana kila mtu naamini ana kazi yake ambayo anaifanya kwenye kikosi cha Young Africans ambacho sasa kinafanya wepesi wa kazi. Lakini pia ni Yanga ambayo inacheza vizuri kwa nyota ambao wapo nao. Ukiangalia nyota ambao wapo nao Dar es Salaam Young Africans, wana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Naamini ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuadapti mara moja kocha ambavyo akija. Tumeshuhudia hapa Yanga wakipita makocha wengi sana. Lakini kama huyu kocha watu wengi wakimfanisha na kocha Nabi ambaye alipita hapa Young Africans, kwamba wanaweza kawa wanaendana. Utofauti wao mimi nauona ni wote wana roho ngumu, wote wana roho mbaya. Kwamba wakikandika goli tatu bado wanatamani kuendelea kukufunga. Unajua Kuna makocha duniani kufunga goli 2 anarudisha timu yake nyuma icheze mpira, ila hawa makocha anaweza kufunga goli 10 na bado akafanya sabu ile endelee kukuadhibu. Kwa hiyo hicho ninachokiona, ila utofauti wao, Nabi ni kocha ambaye nilikuwa namuona anawagea sana nafasi wachezaji wengi. Yani ni timu yake ilikuwa huitabiri kikosi chake cha kwanza anaenda kuanza leo na nani. Muda wote Mzizi anaweza kaanza, ukamwona Fiston Mayele anaanzia sabu. Muda wote unaweza kumwona Dennis Nkane yupo ndani, Morocco anaanzia sabu. Ni kocha ambaye alikuwa anabadilisha pia nafasi za watu. Unamuona mchezaji Faisal alipandishwa juu kutoka namba ambayo alikuwa anacheza, akacheza namba 8, akaenda kucheza namba 10. Unaona wachezaji kipindi ambacho kocha alikuwepo Yanga, kulikuwa kuna Stefano Aziz Ki, kulikuwa kuna Faisal na wote walikuwa wanapata nafasi ya kucheza.
Mhm.
Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa anawapa sana wachezaji nafasi. Ulikuwa unawaona nyota wadogo kabisa Young Africans wakina Kibwana Shomari walikuwa wanapata nafasi ya kucheza.
Mhm.
Unaangalia wakina Faridi Musa Maliki, ni kipindi ambacho alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Mwangalie Babu Kaji Sure Boy, mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain ugenini. Sure Boy ambao watu wengi hawakumuona muda mrefu uwanjani. Kwenye mchezo ule Sure Boy alipata nafasi na alikiwasha, na zinazosemekana za chini watu ambao walienda wanasema watu walimuulizia bwana.
Mm.
Wakasema huyu kijana ana umri gani? Atakwambia bwana huyu sio kijana. Huyu bwana ni Babu Kaju.
Ehe.
Sure Boy bwana, fundi wa boli. Huyu umri wake umeenda, ameshapiga sana pale Azam.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo unaona ni kocha, mimi ndio tofauti wao nauona kwamba kocha wa Yanga wa sasa hivi namuona na kikosi chake ambacho yeye anakiaminia zaidi.
Mhm.
Unaona kina Kangwanda kwenye kikosi cha kwanza kuanzia dabi nimeona.
Mm. Mm.
Yaani kuanzia mchezo wake wa kwanza ambao alicheza wa kirafiki wa mashindano ya wiki ya Mwananchi, baada ya mchezo ule aliujiwa na alizungumza akasema sija balance timu yangu, ila kuelekea dabi nita balance timu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kuelekea dabi nimeona kuanzia golini Diala, unamwona namba 2 ya Ukwasi, namba 3 anaanza na Boka, namba 4 namba 5 anaanza pale Baka na mwenzie Mwamnyeto, shilingi 20 pale katikati unamuona kabisa Mudathir Yahya, unamuona Duke Abuya, unamuona Maxi Mpia Nzengeli, Kangwanda unamuona Shashaman.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kabisa kikosi chake kinaenda vile, na substitution anazozifanya unamuona kabisa kuna baadhi ya nyota wanaingia wanapishana. Unawaona Zimbwe Junior anaingia kwenye sub zake, unamuona tunamuita yule Shetule anaingia, Shashaman anatoka sub.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ana kikosi chake kama ameshakipata, lakini bado hapo baadhi ya mashabiki wanauliza, unaona huku bwana, mbona Sele hachezi?
Mm. Hachezi. Mm. Kuna nini?
Kuna nini bwana? Aziz Ki pia na mwenyewe haonekani.
Mm. Mm.
Lakini kwenye Aziz Ki hapa kocha alizungumza, tumsikie mwenyewe kocha yeye alizungumza kitu gani bwana Manqoba kuhusiana na Stefano Aziz Ki.
Mhm.
Huyu hapa Manqoba.
He's very close to come back. Closer, probably less than a month, he should be back. Aziz Ki has never had preseason. He's only starting now. I think he's probably at 4 out of 10 physically at this stage. So we still have to work to make sure that we don't just bring him in and he gets injured, because he's going to be a very important player in the team. So I will not believe they will get a chance in either of the last two matches before.
Yes, kocha bwana huyu alikuwa akizungumza na akimuelezea mchezaji wake Stefan Aziz Ki ambaye anasema bado na hakuwepo kwenye pre-season na kwa sasa anamuona ana 4 ya 10 ya mazoezi, na kama ataanza anaweza kaumia na ni mchezaji tegemezi.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Hivyo amewataka mashabiki kuwa wapole, na kwenye hizi mechi za mbili zilizobaki kabla ya kwenda breki ya kimataifa hata kuwepo kwenye sehemu ya kikosi cha Young Africans.
Mhm. Mhm.
Hivyo inshallah anaweza kaonekana mbeleni huko.
Yeah, na Mungu amjalie. Moses anasema hivi, kocha wa Yanga anaitwa nani? Unalitajaje jina la kocha wetu hivyo? Nyie jina gumu hilo. Manqoba.
Ule ushibe.
Inabidi exactly. Sawa, nikipita na ujumbe wake Elbariki anasema Yanga nguvu moja. Steve umeielewa hii? Yanga nguvu moja.
Achanganya. Wewe Yanga mbele nyuma mwiko.
Elbariki.
Yaani alichofanya hapo sio kusema kachanganya kitu gani.
Elbariki. Alafu sikiza, amesema Yanga nguvu moja, Simba daima mbele nyuma mwiko.
Kumbe anakielewa anachokifanya.
Sawa, Athmani anasema dada, vipi hivi Azam wanacheza lini?
Bwana kesho kama sikosei. Ngoja tuangalie hapa Azam nao wamezungumza.
Okay. Okay.
Kuelekea mchezo wao unaofuata.
Sawa, huyu Abdallah anasema picha linaanza tu, kocha wa Yanga anavyochambua wachezaji wa timu pinzani utadhani kama alishakuwa nao kwa muda mrefu. Ama kweli mwakani tena na Yanga bingwa. Brighton anasema dada, mpira wa Simba na Costi mtaonyesha hapo? Hapana, hatutaonesha. Nadhani Azam ndo anaonesha eh? Yeah. Happy fanya unitafute uni DM TikTok huko nitakuona kwa urahisi. Moses anasema angalia usije ukaropoka. Okay. Anasema mbona sielewi au ratiba ya kipindi imebadilika Omi. Mabadiliko tunaendelea kuboresha Omi. Okay, umesema tunamsikiliza nani sasa hivi?
Bado tupo na Dar es Salaam Young Africans.
Okay.
Ndugu zetu hawa.
Ambao mechi yao wanaenda kuicheza kesho. Kuna mtu hapa amesema kwamba kocha wa Yanga alivyochambua kikosi cha timu pinzani, yani ni kama amekuwa nao kwa muda mrefu.
Na yes, kazungumza kocha Yanga kwamba yeye anachokifanya ni kuisoma timu pinzani ili kupata urahisi wa wachezaji wake wajue jinsi ya kwenda kupambana nao.
Na Okay.
Japokuwa amesema kuna wakati mwingine mambo yanakuwa tofauti na kile ambacho alikuwa na kizania.
Okay.
Anaweza ukamsoma mpinzani wako akabadilika pia.
Ya na kweli.